E bwana, na hii imetokana tu baada ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz kuweza kutoa ngoma yao na Tanasha Donna Oketch kuingia katika rekodi ambayo ameweza kuivunja kuwa mwanamke wa kwanza peke yake hapa Afrika kuwa na viewers milioni 1 kwenye YouTube ndani ya masaa 13. Tanasha Donna Oketch ameweza kuvunja hiyo rekodi jana baada ya kuachia ngoma yake pamoja na Diamond Platnumz ambayo inaitwa Gere. Sasa kuna maneno maneno ambayo yanaonekana kutrend na kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hii rekodi ambayo Tanasha Donna Oketch kaweza kuivunja jana. Wapo ambao wamesema kwamba bwana, ile ngoma design kama inavyoonekana kabebwa na Diamond Platnumz, ile ngoma sio ya kwake na nini, right, kama angetoa peke yake asingevunja hiyo rekodi. Lakini yote na yote ile ngoma hata sivyo ukiangalia ni Tanasha x Diamond, au sio? Na pale mwanzo wanasema kwamba ile ngoma ilikuwa ni ya Tanasha, lakini kutokana na management ya Tanasha Donna Oketch kushindwa kumlipa Diamond Platnumz, basi ile ngoma wakaifanya iwe ya wote, au sio? Hizi stories zinaonekana kutrend na kusambaa sana kwamba Mama Diamond bwana ndo aliyekaza kwamba management ya Tanasha Donna Oketch bila kumlipa Diamond kwa sababu ni msanii mkubwa ambaye atampa jina Tanasha Donna Oketch na kujulikana kimataifa zaidi, so inabidi alipwe. Ni kama vile tu ilivyotokea kwa Harmonize pamoja na Davido kwamba Harmonize bwana ilibidi atoe mkwanja kiasi cha milioni 70 ili aweze kufanya ngoma na Davido, au sio? Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba wasanii wakubwa ambao kwa namna moja au nyingine, msanii mchanga ukifanya naye ngoma lazima akupaishe kimataifa, inabidi utoe chochote kitu, au sio? Kwa hiyo hii hapa hivi inatupa ramani kwamba maybe hata Diamond Platnumz bwana kutoa na Ne-Yo, kutoa na Rick Ross, lakini kutoa na Morgan Design kama pia alikuwa anawalipa kiasi fulani cha pesa cha kuwapoza, au sio? Tunaita hela ya maji. Hawezi bwana ukafanya na msanii mkubwa alafu then ukaondoka kapa kapa, au sio? Kwa hiyo pia hata Harmonize, wakina Scaries, wakina Burna Boy wote design kama aga anawaacha chochote kitu kabla ya kutoa naye ngoma au baada ya kutoa naye ngoma. Ni hivyo hivyo hata Mama Diamond Platnumz bwana akaona sio kesi sio mbaya endapo management ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu management ya Tanasha ni tofauti na Diamond, au sio? Kwa hiyo ilibidi imlipe Diamond Platnumz kiasi fulani cha pesa cha kumpoza, kwa sababu anaenda kumuinua Tanasha Donna Oketch kuwa kimataifa zaidi, sababu Diamond sasa hivi ni msanii wa kimataifa, au sio? Yote na yote piga kule chini. Story ambayo nataka nikusogezeni kwamba Tanasha Donna Oketch wameamua kujipongeza bwana, na leo kupitia ukurasa wao wa Instagram kule kwenye Insta story, Diamond Platnumz ameturushia au ametusanua video ambayo inatuonesha yuko pale nyumbani pamoja na wasanii wengine wa WCB. Nimemwona pale Lava Lava, lakini pia Kenny nimemwona, nani huyu anamuita Zombie, au sio, S2kizzy, lakini pia nimeona alikuwepo Tanasha Donna Oketch naye mwenyewe Diamond Platnumz Simba. Sasa walikuwa design kama wako mle ndani wana enjoy ile ngoma na nini na vitu kama vile. Hii hapa ikatupa ramani kwamba of course hii ngoma inaonekana watu wengi wameipenda, au sio? Ya hata familia ya Diamond Platnumz inaonekana jinsi gani ambavyo ile ngoma wameipenda. Mistari ambazo zinaonekana kutrend kwenye ile ngoma ni kwamba Diamond Platnumz, je, ataacha kweli kufatafata vitoto? Si unajua tena Diamond ni msanii fulani hivi ambaye totototo kwake ni tabia ambayo wanasema kazaliwa nayo, au sio? Au kakua nayo. Kwa hiyo ni wanawake ambao Mwijaku anasema kwamba kipindi yupo mtoto alikuwa anawatamani, au sio? Kwa hiyo sasa hivi kapata umaarufu, lazima akamilisha ndoto yake. Ni kama tu vile ambavyo ilikuwa kwa Dogo Janja kwamba yeye anasema kwamba toka yuko mtoto darasa la pili la kwanza huko kitambo way back alikuwa anamtamani sana Irene Uwoya, au sio? Na ndio maana alipokuwa msanii akaona sio kesi sio mbaya endapo akimweka ndani. Sasa hivyo hivyo imetokea hata kwa Diamond Platnumz bwana, inasemekana kwamba alipokuwa mtoto kuna wasanii ambao walikuwa au mastaa waliokuwa mbele yake waliokuwa wana majina mjini na nini, kwa hiyo alikuwa anawatamani. Kwa sasa hivi kapata jina na nini, ndio maana anafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mwijaku anasema kwamba sio leo wala kesho Diamond Platnumz bwana ataacha vitotototo, lakini yeye kwenye wimbo wake anasema kaacha, mama yake akamwambia kaacha. Ni mstari ambao unaonekana kupendwa kweli kweli na watu wengi kuzungumzia kwamba je, Diamond Platnumz kweli ataacha watoto? E bwana, yote na yote bado ngoma inaonekana speed yake kwenye YouTube bado iko ni kubwa sana. Hadi sasa hivi nimeweza kutembelea, nimekuta ile ngoma ina milioni 1.4, maana yake ina milioni 1,400,000. Ni ndani tu ya masaa 24, au sio? Ya, kwa hiyo unaweza kuona kabisa ngoma hii bwana, speed yake inaonekana si ya kizembe, si ya kitoto, au sio? Na wale ambao wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch kabebwa na Diamond Platnumz bwana, Tanasha anasema kwamba na wenyewe waombe nafasi alafu then wabebwe Wavunje rekodi, au sio? Ya, sasa hivi Tanasha Donna Oketch na yeye kidogo kaanza kuwa mwanamke fulani hivi wa vijembejembe, japo kuwa hajaiva kama ambavyo Zarina Hassan Zari the Boss Lady kaiva, kwa sababu Zari yeye bwana, ukimwendea vibaya anakujibu vibaya vile vile. Huu tunaweza kusema kwamba ni ujumbe kwa Zarina Hassan Zari the Boss Lady kwamba binti mwenzie au mwanamke mwenzie kwa Diamond Platnumz bwana, mwanamke ambaye kwa sasa hivi ana Rolling Town na Diamond ameachia ngoma, na hii ngoma design inaonekana kupendwa kweli kweli. Ngoma yenyewe inajulikana kwa jina la Gere. Kwa hiyo watu wakasema kwamba hapa Gere bwana, atakuwa mtu ambaye anaona Gere ni Zari pamoja na Hamisa Mobetto. Ijapokuwa wengine timu Zari wakaonekana kumtetea Zari na kusema kwamba wapi wewe, Zari bwana ndo alimwacha Diamond mwenyewe bwana. Kwa hiyo atuonaje Gere wakati chuma alikiachia mwenyewe, au sio? Kwamba Simba bwana alitemwa na Zari mwenyewe. Kwa hiyo Zari hawezi kuona Gere, lakini wengine wakasema kwamba mtu ambaye ni ujumbe kwake huyu, mtu ambaye huo wimbo ni ujumbe kwake ni Hamisa Mobetto, au sio? Kwa sababu Hamisa ndo design kama inavyoonekana kwamba Diamond Platnumz alimwacha, au sio? Kwa mtu ambaye anaona Gere ni Hamisa na sio Zari, kwa sababu Zari alimwacha Diamond Platnumz. Of course maneno ni mengi sana ambayo yanazidi kuzungumziwa huko kwenye YouTube, na wengi wanalinganisha kwamba Tanasha Donna Oketch na maana sasa hivi kama msanii mkubwa kuliko hata Harmonize. Mbona Harmonize yeye kidogo ngoma zake sasa hivi hazina spidi kubwa kivile kama ambavyo ngoma za WCB zilivyo, au sio? Lakini yote na wote wengine wanasema kwamba bwana, hii ngoma isingetembea bila kuwemo msanii wa WCB, au sio? Diamond Platnumz Simba kutoka Mbuga Tandale. Of course maneno ni mengi sana ambayo yanazidi kuzungumziwa mitandaoni, na mimi kazi yangu ni kukusogezea kila kitu ambacho kinaonekana kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Kikubwa ni watu wengi wanaonekana kuenjoy hii ngoma ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch kwa jina la Gere, au sio? Dropisha comment yako hapo chini kwa hii story ambayo nimekudondoshea, na kama wewe ni mgeni katika channel yetu pendwa 2gether Online, unaweza kudropisha comment yako, lakini pia ukasubscribe kwa kugusa button neno subscribe hapo chini, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza, the first, kupata kila update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hal.